Bana, unajua kuna comment moja ambayo nimewahi kukutana nayo huko Instagram hivi karibuni, na huyu mwanamke alikuwa anaelezea jinsi ambavyo Diamond Platnumz ana wanawake wengi hadi sasa hivi. Ukiachana story mbalimbali ambazo tumesikia kuhusiana na michepuko ya Diamond Platnumz, kuna huyu mwingine anaitwa Priska Kisuda. Huyo pia inasemekana kwamba alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, alipotoka kwa Diamond Platnumz akahamia kwa Jux. Sasa hiyo inaonyesha kwamba ni wazi kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana wanawake wengi sana. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, ZUCHU inaonekana anajua kabisa kwamba Diamond Platnumz ana wanawake kadhaa, lakini yeye kwa sababu ndo hivyo amempenda sana msanii Diamond Platnumz, lakini pia ZUCHU anatambua kwamba Diamond Platnumz bila ZUCHU hawezi kuishi, ndio maana ZUCHU inakuwa ni ngumu sana kuondoka. Sasa kuna kitu ambacho kimemkuta ZUCHU, kwa sababu sasa hivi ZUCHU kikweli kabisa amepitia mapigo mengi sana. Just imagine kwamba mpenzi ambaye unampenda sana na unatarajia siku moja mfunge ndoa na mzae watoto vizuri kabisa, unasikia taarifa hizo hizo kwamba mpenzi huyo amempatia mwanamke mwingine ujauzito na huyu mwanamke ilitakiwa azae mapacha. Kikweli ZUCHU ana moyo mgumu sana, ana moyo ambao si kila mwanamke angeweza kuvumilia vitu hivyo ambavyo Diamond Platnumz anamfanyia, na hadi sasa hivi ZUCHU bado yuko vizuri kabisa na msanii Diamond Platnumz anadunda. Lakini kuna kitu ambacho kimeonekana kwa ZUCHU, na watu wengi wanasema ZUCHU itabidi aweze kupata msaada wa haraka zaidi wa kisaikolojia, lakini pia msaada wa kiafya ya akili, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ZUCHU sasa hivi licha ya huku nje anaonekana ni mtu mwenye furaha, ni mtu mwenye amani sana, lakini kindani ZUCHU anaonekana anapitia mengi sana. Sasa atafanyaje? Anavumilia. Kuna hizi hapa videos ambazo zimesambaa sana, na hizi hapa videos zinamuonesha ZUCHU hapa, lakini ukiangalia ZUCHU kama amebaki mabega tu, jinsi ambavyo amekonda, na watu wengi wanasema kukonda huku si kwa kawaida. Hiyo inaashiria kabisa kwamba sasa hivi ZUCHU yupo katika msongo wa mawazo. Sasa atafanyaje? Na hakuna mtu ambaye pengine atamsikiliza vizuri, na hiyo yote ni kwa sababu tu ameng'ang'ania na anatamani sana kukaa na Diamond Platnumz, na siku moja anatamani Diamond Platnumz aweze kuwa mume wa ndoa wa ZUCHU. Ndio maana ameamua tu kuvumilia vitu vyote hivyo ambavyo anapitia, lakini watu wengi wanasema anavumilia sawa, lakini kwenye swala zima la afya, afya ya ZUCHU inazidi kuzorota kadiri ambavyo siku zinakwenda. Bana, hapo chini hebu niambie wewe ni unamshauri nini ZUCHU? Ungepata nafasi kumshauri ZUCHU, lakini pia ni story gani ambayo umepitia kama ya ZUCHU ungetamani siku moja ushare na sisi hapa Hot Chamber TV. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Hapo chini kuna sehemu ambayo unapaswa kuandika comment yako, ili mimi baadaye hapo nitapitia comment moja baada ya nyingine. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. See you next time.